2027 ilikuwa ni ya Kenya yote, na tulikuwa tunakaa watu wa kutoka pembe zote za Kenya. Hiyo kazi haitakwama. Mimi nahakikishia ndugu yetu ameondoka, tutaendelea na hiyo kazi. Aluta continua. Sababu lazima Wakenya wapate haki yao. Na ile Khalwale amesema juu ya dhahabu katika Kakamega, niliona mambo ya huzuni wakati watu tatu waliuawa, watu wakihamishwa. Hakuna mtu anakataa maendeleo. Kama dhahabu imeonekana ichimbwe, lakini hiyo mkataba iwe wazi, tujue ni nani na wamekubaliana nini na serikali, na wale watu wanaondoka walipwe fidia ya kutosha na waonyeshwe mahali wanaenda. Huwezi kwenda kufukuza watu eti ni maendeleo, uwafanye wawe bila makao na wauawe wakiondolewa kinguvu. Hiyo ndiyo siasa Jirongo angependa tuendeleze, ya kuona haki ya kila mtu, iwe ni mtu wa Ingo, iwe ni mtu wa kule kwetu, iwe ni mtu wa Nyanza, haki ya kila Mkenya itendeke. Na hiyo ndiyo kazi tutaendelea nayo. Mimi tulikuwa tunaongea mambo ya siasa sana, na alikuwa ameniambia alihofia usalama wake, na alikuwa na matumaini ya kuboresha mazingira yake ya usalama, lakini yale mambo angekuwa atende haikutendeka, akafa mbele ya hiyo mambo kutendeka. Kwa hivyo kama ni mtu alikuwa anahofia maisha, tafadhali lazima maswali itajibiwa, na ndivyo ukweli ujulikane. Na kukiwa na public inquest, hiyo ni forum ya maswali. Kama ni dereva wa basi anaulizwa maswali na mawakili wa familia. Kama ni polisi anasema ilikuwa ni ajali, pia anajibu maswali hadharani. Hiyo tu ndio tunasema itendeke, na ndivyo Wakenya waridhike. Kabla ya kumaliza, naona Barasa akisongea. Mimi nilikuja hapa kwa niaba yangu na niaba ya People's Liberation Party, na niko na Secretary General wangu Asha Bashir. Ningependa uwave watu wajue chama iliwakilishwa vizuri. Nilikuja na wakili mwanachama Jane Nyamboke, ako hapo pia, ningependa ajulikane. Tumekuja pia na wakili rafiki yangu na ni rafiki ya mwenda zake Jirongo, Steve Kivunja, pia naye ako hapa, na mwanachama mwingine Geoffrey Otara. Kwa hivyo tulikuwa delegation kubwa. Karibu tukose kuja mazishi, tukawachwa na ndege asubuhi. Ndege yetu ya 6:10 ikatuacha, lakini bahati nzuri tukapata ndege ya kwenda Kisumu, hiyo ilikuwa ni ya Eldoret. Tulisema hata kama ni kuja miguu, lazima tutazika Cyrus. Na Mungu akatujalia na tumefika. Mimi ningesema ndugu yangu, lala salama. Tutaendelea kuuliza maswali mpaka ukweli ujulikane. Tutasimama na familia yako leo na siku zijayo. La mwisho, asanteni sana wale wote mmefika. Hii mazishi ya ndugu yetu Jirongo is fit for a king. Mmempatia ile send off inastahili mtu wa kiwango chake. Lala salama ndugu yetu.
Wapi makofi ya mama? Asante. Ningependa kuleta rambirambi kutoka kwa mama Kitoni kwa familia, ametuma rambirambi zake. Na pia ningependa kutambua dada yetu PS Higher Education ako hapo, Beatrice Nyangala, punga mkono. I know you have not been recognized. Sasa kanisa imetupatia dakika 20 peke yake. Najua tuko na wazee Ambao tunawapatia dakika moja moja. Palipo wazee hapaharibiki neno. So ningependa Mheshimiwa Marende 1 minute, atafuatwa na Mheshimiwa Atwoli baba yetu, alafu baadaye Mheshimiwa Gumo. Karibu Marende. 1 minute please.
Hamjambo wote, Mrembe bosi.